Utalii katika ziwa Bogoria hupata umaarufu wake kutokana na heroe, ukipenda flamingo wale, na chemichemi za maji moto. Mamilioni ya ndege huwa wamerejea katika ziwa Bogoria na kuimarisha utalii na biashara katika eneo hilo, mamia ya watalii wakiendelea kuwasili. Miaka mitatu iliyopita, sekta ya utalii katika eneo hilo ilikuwa imeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID na ongezeko la maji katika maziwa yaliyo ukanda wa bonde la Ufa. Hali hii sasa imegeuka na kurejesha biashara ambazo zinazotokana na utalii. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Kwenye ufuo wa ziwa Bogoria unaliwazwa na taswira ya mamilioni ya ndege aina ya heroe pamoja na mchanganyiko wa sauti zake za kipekee. Kuanzia Juni mwaka huu, idadi ya ndege hawa imekuwa ikiongezeka kila uchao na kuufanya ufuo wa ziwa hili kuwa la waridi, hivyo kuvutia na kupendeza.
We actually received the numbers of flamingos arrival mid June, and the numbers was over a million. And as we speak now, we have quite good number, which is actually one of the key marketing strategies within this destination.
Mamia ya watalii kutoka nchini na nje ya nchi wanazidi kumiminika hapa kufurahia mandhari haya na kuhuisha tena sekta ya utalii.
We've been receiving good number of visitors. This is actually the season where we normally receive international visitors because of the summer. And again, we've had quite a number of visitors, students visiting to learn more, especially the primary or secondary school.
It started in the mid of June and it's going to run up to October, the month of October.
Miaka mitatu iliyopita, mapato katika sekta ya utalii hapa yalikuwa yamedidimia kutokana na janga la korona. Hii pia ilichangiwa na ongezeko la maji katika ziwa hili na kufanya ndege hawa kuhama pamoja na kufunikwa kwa chemichemi za maji moto. Hali hiyo sasa ikibadilika na kuleta mapato zaidi kwa biashara na serikali.
We can judge this one even from the revenue, because the last July revenue was almost around 10 million as compared to last year where we had 950,000.
We had a challenge with the COVID-19 and there was restricted travel. Hence, we missed out this kind of scenario you see today.
By the lakes receding, we believe in a few months or 1 year, the hot springs will be back.
Kila mwaka kaunti ya Baringo hupata shilingi milioni 90 katika ziwa hili, lakini hii ilipungua hadi shilingi milioni 2 wakati wa korona. Wadau katika sekta hii sasa wako katika juhudi za kuhakikisha sehemu za utalii katika kaunti ya Baringo zimepata umaarufu.
Apart from the flamingos, we have a lot to offer, culture, very rich in culture, and also the scenery.
We are actually trying to work close with the key partners, especially the tour companies, the hoteliers. The department is in strategies of having an association with all hoteliers so that we are able to have a full marketing.
Conservancies are currently being developed so that we add value chain to the current existing products that we have in Lake Baringo and Lake Bogoria.
Ken Gashuhi, KTN News, kaunti ya Baringo.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya ndovu ambayo huwa